Sina mengi sana, lakini
Okay, so Don.
nachoweza kuambia zangu hapo
Yeah. Okay.
ndo nasema wangesubiri serikali iundwe, wamalize kila kitu, waone tamko la serikali inakuwaje. Lakini mimi ninachokiona haya sio maandamano, hizi ni fujo watu ambao wanazihitaji, ambazo ndo wanataka
Halo, wewe umempata?
kwenda kufanya fujo, sio maandamano kama wao wanavyotaka. Unaelewa? Kwa hiyo hizi zote hizi ni fujo na watu wamepanga kufanya fujo na kuleta machafuko ndani ya nchi, kwa sababu ukisema watu sijui wameuliwa, lakini lazima uangalie chanzo chini, shida ni nini, umeelewa?
Gani?
Ambaye alianza tatizo ni nini? Kwa sababu kama una haki ya kwenda, kama una haki wewe unatafuta ndamana, na haki zangu pia natafuta haki. Sasa kwa nini uniforce? Kwa nini wewe uonekane wewe ndio una haki peke yako, mimi sina haki? Kama wewe unaipenda si Chadema, mimi pia naipenda chama fulani. Unaelewa? Kwa hiyo sidhani kama kuna msingi wowote wa watu kwenda kufanya maandamano na vitu kama hivyo, na barua yao tushaiona, vitu wanavyovihitaji sivyo ambavyo vinawezekanika. Umeelewa? Kwa sababu hata wale waliokamatwa, ina maana yake serikali ina ushahidi wa kila kitu kwamba kuna watu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na hao mkisema walioachiwa, huwezi kujua serikali imeona nini, imeona kitu gani, kwa sababu gani wameachiwa. Lakini ushahidi huko. Hata jana nimezungumza kuhusu barua ya nani, kuhusu Heche. Heche alienda East Africa Radio, ameongea kuhusu maandamano. Kabla ya vyote hivyo kaongea maandamano na akaongea kuhusu uchaguzi, akasema uchaguzi hautofanyika. Kwa hiyo ushahidi, kwani hiyo ushahidi unaohitajika ni ushahidi gani? Kwa kama serikali ikiamua kumbana inaweza ikambana vile vile. Unaelewa? Alafu na wanasiasa siku zote kuna vitu ambavyo wanashindwa kuongea kwa jamii. Umenielewa? Yaani wao kwa sababu kama ni mwanasiasa na ambaye una uchungu na nchi yako, sidhani kama utakubali nchi yako ingie kwenye machafuko. Kwenye haki utaongea haki, kwenye mambo ya msingi pia utaongea mambo ya msingi. Mimi nitoke nje ya mada kidogo. Mfano kile kipindi cha mahakama walicholeta sana watu fujo. Umenielewa? Sasa kile kipindi ukijaribu kuangalia pale ukumbi ambao ulikuwa unaendesha kesi, let's say ulikuwa na uwezo wa kuchukua labda ulikuwa na uwezo wa kunani capacity ya watu 80 tu, sio zaidi. Sasa nyie mnaenda mnakusanyika pale watu 200, watu 300, watu 400, watu 500, mwekwe wapi? Ha? Alafu na mwenendo wa kesi ya yule mtu ilivyo, umenielewa? Ndio maana hata mashahidi wanawekwa wapi? Mashahidi hawataki kunani on public. Ndio maana walikataza vyombo vya habari na vitu kama hivyo. Umenielewa? Lakini nyie mnaenda mnaleta fujo pale na vurugu na nini, polisi wakiwapiga mnaanza kusema polisi inatuonea. Sasa kitu kama hicho ilitakiwa mwanasiasa atoke, mwanasiasa mwenyewe kama hivyo wa Chadema atoke aongee kile kitu. Kwa hiyo katika kukemea angeongea, angesema ndio, ni kweli wananchi wamepigwa, lakini situation ya wananchi kupigwa ilikuwa ni 1 2 3. Aseme kitu cha ukweli ili watu huku nje upotoshaji uondoke. Umenielewa? Wasikia wanapotosha watu huku nje, wao wanavutia tu kwao. Umenielewa? Kwa hiyo hata kama mtu ambaye tayari yuko against serikali, wao ndo wanamvuta, wanakuwa naye. Akishakuwa anaisupport serikali sijui 100%, wao sio rafiki yao. Sasa hivi vitu hata wanasiasa wenyewe wanachangia kwa kiasi kikubwa sana. Umenielewa? Lakini tuko katika kujenga taifa, tuko katika kuangalia na kunani pointi za msingi ambazo hazitoleta chuki kwa taifa. Mimi nadhani kama wangekuwa wanaendesha nchi wangekuwa wanaendesha nani hivyo vyama vya siasa kwa staili hiyo, sidhani hata kama serikali iliyoko wangeng'ang'ania au wangenani madaraka, wangekuwa wameshachukua hata chama kingine. Mmenielewa? Tofauti hata na nchi zingine zinavyoendesha nani zao. Umeona? Lakini sasa kwa Tanzania shida kubwa ndo hiyo. Umenielewa? Mtu atatoka tu akiona wamepigwa na nini, anatoka tu anaanza kukemea, nakemea sijui nini, sijui uonevu, sijui. Okay, unakemea uonevu, lakini umewaambia wananchi, umeongea public kwamba jamani, Nani sehemu iliyokuwepo ilikuwa capacity hivi na hivi na hivi na hivi, na watu walikuwa 1 2 3. Kwa hiyo pia watu walichokifanya wanakikosea, tu tunaenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Basi mtu anaeleza ili watu ume unakuwa unatambua, lakini sio kila siku tu unaonekana serikali au polisi ndio wana makosa. Sidhani kama polisi ni mjinga kiasi hicho atakuja aanze kupiga watu, kuumiza watu bila sababu. Unaona? Kwa hiyo haki kwa kila mtu. Una haki yako na mimi nina haki na yule ana haki. Kila mtu ana haki yake kivyovyote vile. Kwa hiyo huwezi ukavunja haki ya mwenzio ukaonekana wewe ndio mwenye haki. Kwa hata hapa baadhi ya vyama au baadhi ya wale watu ambao ni nani wakubwa wangeingia kati wakakemea hivyo vitu. Jamani, vitu mlivyofanya wananchi, ndio mfano Chadema, tuko na nyie wananchi, tuko pamoja na nyie katika kulikomboa taifa letu, lakini kwa hiki mlichokifanya kuna 1 2 3, kuna hivi na hivi na hivi. Tunakemea mauaji, tunakemea na nini hivi vilivyotokea, sijui uharibifu na nini, kwa sababu sio hivi na hivi na hivi na hivi. Wanaeleza nani yao yote, wananchi watasikia tayari, wanakuwa wameshapunguza nini ule moto ambao uko nje. Lakini kwa sababu ni ajenda, nadhani ni ajenda pia kutoka nje, ni ajenda pia, ndio maana wanakuwa na nini, ndio maana hivi vitu vinakuwa vinaendelea na wanachochea chochea sana moto.
Okay, Don, dakika moja malizia. Don, dakika moja malizia.
Kwa tusipoangalia Tanzania inakuja kuingia kwenye mtihani ambao sidhani kama utakuja kuishi. Hicho wanachokitaka leo hakitawezekana, watapindua, watafanyaje, lakini still bado Tanzania itakuwa ni vita na nani ajabu tusipokuwa makini. Kwa hiyo tufanye utaratibu hata wanasiasa waweze kufanya nini, wanaweza pia kukemea na kutuliza hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea. Kwenye makosa waseme kuna makosa, hapa waseme hivi na hivi na hivi, lakini sio kila kitu tu wanasapoti ionekane wao wako na wananchi, kwamba wananchi ndio hawakosei. Hapana, wao pia kuna sehemu wanakosea, serikali pia inakosea. Kwa kama wanavyoikosoa serikali, na mtu atoke nje kwamba jamani, ndio kweli jamani, lakini nyie pia mlikosea 1 2 3 hivyo. Mimi nadhani ndio hivyo.
Safi kabisa.
Bwana Jaiva, naomba niseme kitu kimoja, nimepanda kuona kwenye hisia. Au sio zamu yangu?
Tulia kidogo Mafuti, nakuwekea nafasi yako kwa sababu nimekupandisha.
Okay.
Tulia, nitakupa nafasi. Muba, twende.
Kwanza nipende kutoa salamu kwa watu wote hapo. Jamani, habari za jioni.
Safi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Basi.
Mimi na mashaka sana na hizi live ambazo baadhi yenu mnazifungua au kuzianzisha, labda inawezekana kuna watu mnakuwa mmewaandaa kwa ajili ya mlengo mmoja, kwa ajili ya kuja kuzoofisha harakati ama kutisha raia au kuwaonyesha raia kwamba tarehe 29 walifanya makosa sana, waliiba, walichoma vitu vya raia nje ya kile ambacho mnachokuwa mmekiendea ama kukiandaa kama ajenda za kuelimishana juu ya maandamano ama kuelimishana juu ya utaifa, kwa sababu
Kidogo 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 kidogo. Pengine tu tukiuliza swali, wewe kuna mtu amekuandaa akakwambia uje? Maybe ukitoa mfano wote.
hakuna mtu aliyeniandaa kuja, ila
Of course hakuna mtu ameandaliwa. Kama wewe hujaandaliwa na mtu na hakuna mtu ameandaliwa pia kuja hapa. Tunakuja kutoa maoni, nikusikize na wewe unisikilize.
Jaiva.
That's it. Lakini ukianza kutuambia hiyo ni kudesign, ni ile mambo mnaenda Jaiva usalama, Jaiva snitch, Jaiva kalipwa, ni mambo hayana ushahidi wala sio ya kweli.
Okay.
Hakuna mtu analipwa, hakuna mtu kaandaliwa. For what purpose? Nani utamnunulia bundle ya jakae hapa? Ati kwa faida gani?
Okay, sawa. Sasa mimi na mimi hapo hapo kwenye swali lako nataka nikuulize Jaiva.
No.
Nimesikiliza audio nyingi ulizorekodi, umeweka vipande ambavyo watu wanazungumzia mlengo mmoja tu kwamba maandamano yasiwepo, hasara za maandamano, ila sijasikia ukiweka vipande vya watu wanaozungumzia Kuhusu mauaji yaliyofanyika ama kipi kifanyike baada ya mauaji.
No.
Kwa hiyo unapokuwa unarekodi unaangalia vipande ambavyo labda kaongea Doni, kaongea mtu fulani.
No, mimi sirekodi kwa sababu zile huwa ni highlights zinakuwa recorded zenyewe by TikTok. Labda unaambia kwa hizi si mimi na rekodi.
Ila Mumba, wewe unataka kumlaumu mtu kwa upande wake na akaunti yake. Wewe unatoa maoni yako tu mzee, atakayefurahia atarekodi mwenyewe. Wewe toa maoni yako.
Yeah.
Haya, yote ni maoni hapa, kama mlivyosema kwamba huu ni mjadala na hili ni bunge. Kwa hiyo yote ni maoni. Mimi nitakachokizungumza ni kile ambacho akili yangu imenituma, na wewe utakachokizungumza utanipinga kwa kile nilichozungumza kwa maoni yako utakayokuwa umeona. Sasa mimi nakwenda moja kwa moja kwenye mjadala. Wengi tushazungumza na hii live ya Jaiva tumekuwa, kwa mimi ambaye nimeiona live hii nafikiri itakuwa siku ya 4 kama sio siku ya 5. Napanda kwenye live na tunazungumza mambo tunazungumza ni yale yale, maoni tunayotoa ni yale yale. Sasa basi, kama serikali ingekuwa na mlengo wa kutaka kusikiliza wananchi, kwa sababu serikali haina mabaya, yani serikali ni nani? Serikali ni mimi, wewe, sisi ndio ambao tumewapa mamlaka. Yani kuna serikali, kuna wananchi, afu kuna wale watu tumewapa mamlaka kusimamia taifa letu, kwa sababu sisi sote hatuwezi kuwa Samia, sisi sote hatuwezi kuwa marais, sisi sote hatuwezi kuwa wabunge. Ushaelewa? Kwa hiyo kama tumeamua kukaa na kujadiliana kama hivi tulivyokaa, tukasema hapana, Jaiva anafaa kuwa kufungua live ama Jaiva ana uwezo wa kufungua live, sisi tutanunua mabando yetu, tutakwenda kuongea kwa Jaiva au tutakwenda kujadiliana kwenye meza ya Jaiva, si ndio? Kwa hiyo tunapojadiliana kama kuna yeye Jaiva kama kiongozi wetu mkuu, inatakiwa sasa asizibe masikio, asiweke pamba, asiweke kiburi na jeuri, kwa sababu sisi pia tunatumia bando zetu yeye kumpa airtime ya kumsikiliza. Kwa sisi tunaposema kwamba Samia yuko pale, Samia hajajiweka pale, ndio maana uliona anazunguka mikoa yote kutafuta kula. Zile kula zilikuwa ni kuhitaji ajira, sio kwamba alikuwa anahitaji tu kwamba yani yeye angekuwa kama yeye anajiona kwamba hana sababu, yeye ni kiongozi na hana sababu ya kuhitaji, anazunguka mikoa yote. Angekaa TBC na radio TBC akazungumza, mimi ndio rais wa nchi yenu. Lakini kama aliamua kuzunguka kutafuta mkono na watu kumchagua kama rais, kiongozi wa nchi yetu ambaye ndo mtu namba moja pale, ile anapaswa kusikiliza maoni ya watu wake waliomchagua. Bwana, sisi maoni yetu tumezungumza kikawaida, imeshindikana. Tumeamua tuje kwa kufanya maandamano. Sasa kama tunafanya maandamano, hakupaswa kutumia nguvu kiasi kile ambapo kinazalisha maoni mengine. Sasa hivi kuna maoni yanaendelea kwamba wanajeshi waliokuja kutoka Uganda wameua raia kwa sababu wapewe kipande cha ardhi ndani ya Tanzania yetu. Kumbuka kipande hicho ama ardhi hiyo inayotaka Waganda wapewe, na sasa hivi wanazungumza hata kwenye mitandao, unaona babake Museveni anazungumza, yule mwanaye anazungumza, si ndio? Ile ardhi wazee wetu wamepigania. We kama babako hajawahi kuwa mwanajeshi, mimi babangu amepigana vita ile ya Idi Amin, na ardhi ile ile iliyopiganiwa ndio leo watu wanataka kuigawa kwa damu, yani damu zilizotolewa kipindi cha vita ya Idi Amin imesaulika, imetolewa tena damu nyingine ya vijana wetu mtaani waliokuwa wanapambania hali ambayo ilikuwa takiwa ni swala tu la kawaida tu kwamba wangeweka wigo bwana, hapa marufuku kupita. Rais angechukua maiki kubwa angezungumza na wananchi, wananchi mnataka nini? Sidhani kama kuna watu wa Tanzania wanahitaji kusikilizwa. So hizi andafia mnazozizungumza ama mnazotaka kuzizungumza kwenye live ya Jaiva, baadhi yenu kwamba mnataka sijui mnazungumzia tu masuala ya kuchoma moto, masuala sijui ya masheli, masuala sijui ya mali, mnashindwa kujua kwamba kuna watu wamepoteza ndugu zao.
Na watu waliopoteza ndugu zao hawahitaji hizo kauli zenu mnazozizungumza za kutugawa, wanahitaji kauli za faraja na maoni akinifu ya kuhakikisha kwamba basi uwepo serikali iweze kuona kwamba kuna ulazima wa kukaa chini na kuzungumza, kwa sababu wao waliowaweka ndio wao waliokufa. Kwa si mtu amepiga kura asubuhi, jioni kafa, umefaidika na nini? Haya, waliofuatwa majumbani, achana na watu waliopigwa kwa sababu wengi waliouawa ni wale waliofuatwa majumbani. Kwa nini walifuatwa majumbani? Kwa nini bunduki zilikuwa zinapigwa na sio bunduki labda bunduki ndogo? Yani zilikuwa, maana ukiangalia bunduki zilizokuwa zinatumika ni bunduki kubwa. Unaona ukuta imetoboa ukuta, unaona kabisa kabisa hii bunduki ni kubwa, sio bunduki ndogo. Ikimpiga mtu kichwani, unaona kabisa kwamba hii bunduki ilikuwa ni kubwa, sio bunduki ndogo. Kwa nini itumike nguvu kiasi hicho? Kwa nini raia wauawe kiasi hicho? Kwa hiyo sasa hivi wewe kama ni unajiona kwamba ni Mzanzibari, unazungumza upande wako, zungumzia nchi yako, taifa lako. Sisi Watanganyika na sisi tuzungumzie taifa letu kwamba sasa hivi tunahitaji taifa letu sisi kama Tanganyika.
Jamani, kuna kitu kinasemwa kwamba kuheshimu tu, ila unavyoelekea ndugu yangu, tafadhali rudia.
Na mimi wanamkataza kila siku ni Mtanganyika.
Rudia.
Mambo haya usilete.
Hii live sio ya kukashifu ya Jeva, ni live mojawapo utakuta watu wanaheshimiana katika kutoa hoja na kusikilizana vizuri.
Wapi nimekukashifu?
Ndugu zangu,
Sasa ukisema watu waende zao Zanzibar na ile si ni Tanzania, Tanzania means ni Tanzania na Zanzibar. Unampeleka wapi Mama Samia?
maana uungano ni nini?
Yeah, okay, Jaiva, ngoja kidogo basi nimalizie dakika moja.
Yeah.
Dakika moja nimalizie.
Okay. Okay.
Tunapozungumzia, yani unajua kwa nini tunaweza tukazungumzia kwanza kugawana fito? Ni pale matamshi yanapokuja ya upande ya mlengo mmoja. Kwa sababu gani? Leo hii tukizungumza Zanzibar, bandari gani imeuzwa? Lakini Tanganyika
Sasa
Sasa huko tumeenda Zanzibar, huko umeenda kwingine.
bandari zimeuzwa na rasilimali zinaendelea kuuzwa. Ushaelewa? Nisikilize nimalize, afu utanijibu unavyotaka. Na wewe ni maoni yako na mimi nitakusikiliza.
Okay, dakika moja malizia.
Ushaelewa? Haya. Wazanzibari mwaka 2000 ilitokea purukushani na watu wakauliwa. Kipindi hicho hizi social media zilikuwa sio nyingi. Lini ulishawahi kusikia rais wa Zanzibari anasema tulichokifanya tumefanya kwa sababu sehemu fulani ilifanyika hivi? Lakini sasa hivi Samia amezungumza kwamba nilichokifanya ni sasa amefanya malipizi kwamba Zanzibar watu waliuliwa na huku lazima watu wauliwe ili awe kiongozi. Sasa tunapokwenda hili taifa tunalipeleka wapi?
Amezungumza wapi?
Okay, mimi kwa sasa hivi naishia pozi.
Amezungumza wapi?
Hujasikia kwenye ile nini?
Tujibu, utujibu kwanza, amezungumza wapi?
Kwenye ile siku ya
Wakuu
Kwanza ni
kuapishwa ulisikia alisemaje?
nani Muba,
mitazamo tu ya watu, yeye alitoa tu reference yale yaliyofanyika yalifanyika
utujibu wewe, jibu amezungumza wapi?
Alafu jamani, itofautishwe makauli ambazo kiongozi anazitoa msimu wa uchaguzi na baada ya kuapishwa kama kiongozi, vitofautishwe. Kuna propaganda, kuna nini, vyote huwa vipo. Kwa hiyo usichukulie lawama rais kasema hiki wakati tupo kwenye msimu wa uchaguzi, iwe tofauti kabisa.
Okay. Ngoja nimalizie hapo nikueleweshe sasa unachokisema na wewe utazungumza unachotaka wewe kukiongea.
Sio kwamba nimekujibu wewe, ni maoni tu, ni wengi hapa kaka, unaweza ukaongea, usiniangalie kama mimi ukanifiksi sana.
Iko hivi. Hapo hapo namalizia Jaiva. Siku anaapishwa alisema hivi, tutapokea maoni ya waangalizi lakini hatuwezi kufuata matakwa ya waangalizi. Na arejea na nukuu alichokisema Mkapa.
Si yeye peke yake, ni nchi zote wale waangalizi wa
Zenu. Mimi nikikaa nikifikiria,
Salam salam.
Okay.
nimekaa ninafikiria, nikiona jinsi watu waliokufa, ninaamini hata serikali nayo inashangaa gani kimetokea, kwa sababu kwa idadi ya watu, ukiona watu waliokufa, ukisikia kwa mfano mimi nikisema zile, mimi nilikuwa najua ni uongo, nimechunguza zile kosta 100 pale imo, ni kila kosta ina jeneza.
No problem, no problem.
Kwa akili zangu za kwa akili zetu za kawaida haiwezekani. Kuna kitu kipo ndani ya taifa letu, lakini sisi hatuelewi. Tunaweza kusema ni serikali imeua au tulivamiwa.
Kwa sababu kilichokuwa kinafanyika kile sio kwa ajili ya watu wa maandamano. Kwa sababu watu wa maandamano ukishakimbia uruhusiwi kumpiga. Kama mtu anaandamana akishakimbia uruhusiwi kumpiga. Mtu akishaingia ndani ya geti uruhusiwi kumfuata. Kwa hiyo kama sisi taifa tunatakiwa tutafakari ni kitu gani kilitokea kwa wakati ule. Ile imetisha, yani ni kitu ambacho ni cha kutisha. Hata kwenye vita watu hawafi kwa wingi namna hiyo. Ndio maana hata serikali mpaka sasa hivi inashindwa kutoa tamko, wanajiuliza ni sisi askari tuliopewa ruksa au kuna watu walituvamia hata sisi tusijue. Kwa hiyo kama taifa hapa na sasa hivi nimekaa, hakuna wa kulaumu wala kumlaumu mwingine. Na tukija ukisema maandamano, serikali ndio itaamua maandamano yafanyike tarehe 29 ama yasifanyike, kwa sababu ni siku ni nyingi. Ndio kama mwingine alivyosema, hata mimi nilikuwa nasubiria tu rais ataongea nini, maana nilikuwa najua ni kwenye tarehe 11, kumbe imefanyika ni tarehe 15. Tusikilize rais atasema nini kitachofanya wananchi hata wakashuka. Kwa sababu kuna mtu ukisema watu hawataandamana kwa sababu ile ni siku ya uhuru. Siku ya uhuru ile sherehe si ya wananchi, ndio inafanyika wananchi. Sasa kama wananchi wana majozi, wana vilio, hiyo sherehe itafanyika kweli? Kama taifa haiwezi kufanyika. Na wao kipaumbele chao kabisa wameweka, wamesema, mimi nimesikiliza hizo live, wanachotaka waandamanaji. Kitu cha kwanza, watu wapewe miili yao wakazike, wale wagonjwa watibiwe. Rais hata kama atabaki ni huyo huyo, hafute huo uchaguzi, ndo wanavyodai. Sio kama wataandamana, yani hivyo vitu labda rais sasa ndo avitamkie yeye kama yeye kwa utaifa, sio wanachama wala madaraka, kwa utaifa. Kwa maana hiyo sasa, kwa hiyo nimesema hapo serikali ndo itaamua maandamano yawepo ama yasiwepo.
Dada, wafute uchaguzi unasema?
Na ruhusa ni wao.
Wafute uchaguzi.
Mwacheni amalize, mwacheni amalize. Mbona mnamkata? Mbona mnamkata? Mwacheni naye atoe. Mbona nyie jamani, hivyo sasa ndo mnaanza. Huyu anaanza, mnaanza na mimi nitabidi nianze nachome. Tutakuwa tunaharibu. Au ndo maneno kaka, tupo kwenye kahawa pale Mtembeni.
Na mtu na kwa hiyo hizo hoja ni za wananchi ambazo wanataka kuandamana nazo. Wanao vipengele vitano. Watu wapewe miili za ndugu zao wakazike, wale wagonjwa watibiwe na wapate fidia waliofiwa na waliojeruhiwa watibiwe. La pili, hata kama rais atavunja uchaguzi, akabaki rais ni yeye yeye, akaufuta uchaguzi, akabaki rais ni yeye yeye, atoe katiba mpya, ndo akae na viongozi wanasiasa wenzie wariziane kwenye hizo nanili za uchaguzi, hizo reformu za uchaguzi zifanyike. Wako tayari kwa hilo, kwa sababu sasa hivi tusiweze kuwapuuzia. Mimi naongea hata juzi jana nimeongea kwenye live yako Jaiva, nikasema kama mtu alikuwepo ndani hakwenda kuandamana akaja akapigwa risasi, kitamshawishi kitu gani abaki ndani asiende kuandamana? Kama mtu atakuwa mwili wake hajaupata wa mtu wake na majirani zake hajapata, kitamfanya nini asitoke? Kama mtoto wake alikufa au ndugu yake alikufa, kitamfunga nini asitoke barabarani? Kwa hiyo maandamano mimi nasema mpaka hapo yalipofika, hata yale yaliyofanyika tarehe 29 serikali ndio iliruhusu maandamano yakafanyika, na hata ya tarehe 9 yakifanyika serikali imeruhusu yafanyike. Ninaongea hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wana uwezo wa kuyazuia maandamano na wasiwafanyie watu vitisho. Na kama kwa mfano tu wanasema hapo ni Chadema nini? Chadema walikamatwa ile tarehe 2, wakaonekana ndio walichochea maandamano, lakini wameachiliwa. Kwa hiyo wameonekana hawana hatia. Waliachiliwa Chadema, walikamatwa viongozi wote wa Chadema na wakaachiwa wote.
Dakika moja malizia. Dakika moja malizia.
Wakaachiwa wote. Kwa hiyo tukiwa kama taifa tusibaki kuangalia pia ni kitu gani, tuseme ni polisi tu waliua watu au ni raia tu walichoma watu. Maana hata mimi nikisema hakuna mtu aliyeuliwa kwenye kituo kilichochomwa au mwendokasi ulioharibika, hayupo mtu aliouawa pale. Tunatakiwa kama raia tujiulize ni kitu gani kama taifa kilitokea. Tunatakiwa tusibaki kuhukumu sijui serikali wala nini. Tunatakiwa tuoje ni kitu gani kilitokea wakafa watu wengi kama vita ya Palestina na Israeli. Tunatakiwa tuoje kitu kama hicho.
Kilichotokea ni wewe kuchoma masheli ya watu alafu ukakimbia. Ukaenda kuingia mtaani kuingiza watu waliomo na wasiokuwemo. Malizia dakika moja.
Ndio wakakimbia, lakini sasa mtu ameshakimbia, Usingemkamata umpeleke polisi ndo kumuua?
Wewe ushanitia hasara mali yangu alafu unakimbia nikuache.
Aliyokukimbiza ni mwenye mali.
Alafu na wale walikuwa wanasema
Polisi ni kulinda sheria na mali yake na raia.
Waliosema
Na ni sheria ipi inaruhusu kumuua mtu kwa sababu kachoma mali?
Waliotaka kwenda Ikulu, walitaka kwenda kufanya nini? Ikulu utaenda kuacha ujumbe wa maandamano?
Hawakufika Ikulu jamani.
Ila walienda Kariakoo, walikusanyana wote, walienda, tuliziona live wote.
Watu mitaani. Mbeya kuna Ikulu. Mbeya kuna Ikulu.
Live zote tuliziona.
Doni, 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 watu wao watu wafanya fujo, sio watu wa maandamano. Watu wa mafanya fujo hawajaua askari.
Ndo maana nikasemaje, kwa kufa kule inabidi tujiulize polisi wetu walitumika
Kwanza eleza, maana wewe unazungumza upande mmoja, tueleza.
Wameua askari wanne.
mimi. Kwani askari sio mtu, si ni binadamu pia aliuawa?
Hiyo askari wanne na raia 10,000 bora yupi?
Ndio maana nimesema kama taifa, ndio nimesema kama taifa, kama sisi ni wa taifa, tuachane na mapenzi ya vyama au mtu tunayempenda, tukae kama taifa, tujiulize ni kitu gani kilitokea, tujiulize.
Tarehe 29 hajafa mtu, alikufa mtu siku ambayo sio ya maandamano.
Maana sasa hivi serikali wala nani,
Tulia, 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 maliza.
Maandamano ni siku moja.
tujiulize kama taifa, tusiweze kulaumu sijui ni polisi waliua au ni taifa limevamiwa au ni kitu gani kilitokea.
Okay, malizia, malizia.
Tunatakiwa sasa hivi tukae tujiulize, sio tuanze kumlaumu sijui mimi sasa hivi silaumu serikali wala nini, nabaki kujiuliza ni kitu gani kilitokea kama vita, kama vita. Na pengine pia hapa kama kuna mtu anamjua, yani anaweza kuongea akashawishi viongozi wa serikali, kuna matamshi ambayo wanaoongea, na hichi ni kipindi cha msimu vya watalii, kuna maneno yenyewe wanaongea ambayo hata mtu kama yuko kule akisikiliza klipu zinavyoenda au habari zinavyoenda, watashindwa kupata wageni kwa kauli zenyewe zinazotoka kwa viongozi wa serikali.
Okay, safi safi kabisa. Wewe muda fungua.
Jamaa nani huyo?
Hivyo.
Host huyo, host huyo, host huyo. Huyo nani?
Jaiva mute basi.
Fungua. Okay, Don, twende. Twende mo na Don.
Miss.
Jaiva watu wote hawapo hapo, napanda hapa mkuu.
Don, uko mbali na simu?